Madhabahu inaweza kukuzuia kabisa na inaweza kukufuatilia. Wengine mpaka leo mnasumbuliwa na madhabahu fatilizi. Pengine kuna mahali ambapo uliingia hapakuwa salama. Wengine mlijiunganisha na waganga wa kienyeji kwa ajili ya kupata misaada kadha wa kadha, wakawachanja chale, wakaunganisha na miungu yao. Na wengine kuna madhabahu za kifamilia kabisa. Kwenu kulikuwa kuna hila, kuna mambo ya shiriki yalikuwa yanaendelea, na hata sasa wewe unahitaji uhuru wako, lakini kuna madhabahu za kifamilia zinakufuatilia. Kuna wakati Gideoni katika Biblia alihitaji kukutana na Mungu. Mungu alipokutana naye kwa njia ya malaika akamwambia ili aweze kumtumia zaidi anahitaji kuvunja madhabahu ya baba yake. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu akamwambia Gideon aende akavunje madhabahu ya baba yake. Halikuwa jambo rahisi kwa sababu baba yake alikuwa ni mtu anayefahamika na kulikuwa kuna madhabahu ambayo watu waliiamini. Lakini Mungu aliweza kumpa ujasiri Gideon akaenda kuivunja madhabahu ya baba yake. Kuna wakati mwingine tunahitaji kuvunja madhabahu za mahali tulikotoka, mahali tulipowahi kuabudu, maneno tuliwahi kutamkiwa. Ni nini nasema? Kuna mahali pengine ukawa umejiunganisha na madhabahu, kumbe madhabahu ile sio ya Mungu au ya mapooza. Basi ukajikuta kwenye maisha yako kila kitu kinapoa, hakuna kitu kinachofunguka. Nimesimama hapa kukutangazia kwamba unahitaji kuvunja madhabahu. Na wakati mwingine kuna madhabahu ambazo zinakaa kufuatilia, madhabahu za mahali ambapo umewahi kukaa. Na ndio maana kuna baadhi ya watu mnaota ndoto mpaka leo, mko kwenye mazingira ambayo mlishatoka zamani, mko kwenye shule ambazo mlishawahi toka zamani. Madhabahu za mahali pale zinakung'ang'ania, zinakufanya ujihisi bado uko pale pale. Ukitaka upige hatua mpya ya maisha yako, unakuta hakuna hatua mpya unayoimiliki. Kila siku ni kama jana, kila siku ni kama juzi. Namwomba Mungu katika jina la Yesu, hiyo madhabahu yoyote ile ambayo inaishi kwenye maisha yako ikakuachie. Haijalishi madhabahu hiyo inapewa nguvu na nani, haijalishi madhabahu hiyo imekutesa kiasi gani. Ninalo neno la matumaini kwako ya kwamba Mungu anaweza kutuondolea madhabahu yeyote ambayo imekaa kwenye maisha yetu, madhabahu yoyote ambayo imekuzuia, madhabahu yoyote ambayo inakuzuia. Wengine madhabahu zinazozuia kufanyikiwa, kupata ndoa, kufurahia ndoa, kupata watoto. Madhabahu zinazuia kupata kazi ya uhakika, madhabahu inazuia kupanda cheo. Wengine kuna roho chafu fulani zilikuwepo huko ambako mlitoka, hata leo zinakung'ang'ania, leo zinaenda kukuachia kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo ninavaa silaha za kuvunja kila madhabahu ya nguvu za giza kwenye maisha yangu. Ninaomba rehema kwa ajili ya ukoo wangu, ninaomba rehema kwa ajili ya familia yangu. Ee Bwana Yesu, ninatubu kwa ajili yangu mwenyewe. Niko tayari kuvaa silaha za kiroho kuangusha kila madhabahu inayofuatilia maisha yangu katika jina la Yesu. Siku ya leo madhabahu inavunjika. Siku ya leo madhabahu inavunjika katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu nimesimama kama kuhani wako, naingia katika ulimwengu wa vita, nami naamuru hiyo vita ambayo imeinuka kwa ajili ya mtu huyu, madhabahu yote ile ambayo inakataa kumwachia, inayosema kwamba huyu ni wa kwao, leo inaenda kukuachia kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu, funika macho yako, inua mkono wako juu. Nguvu ya Mungu inapita saa hii, nguvu ya Mungu inapita saa hii. Hiyo madhabahu ambayo inaishi kwenye maisha yako, wengine madhabahu ya ukoo, wengine madhabahu ya familia, wengine madhabahu ya mahali mlipowahi kuwepo, wengine madhabahu ya watu uliojiunganisha nao, pengine kwa kuoana naye. Baada ya hapo kuna madhabahu inaanza kutenda kazi kwako. Wengine kuna mtu ulikutana naye kingono, baada hapo kuna madhabahu ikahamia kwenye maisha yako. Leo nimesimama navunja hizo madhabahu, navunja kila madhabahu uliyowahi jiconnect nayo, iwe kwa halali, iwe kwa bahati mbaya, naipasua, napasua, pasua pamoja nami, pasua madhabahu. Utasikia nguvu hiyo, utasikia moto huo, moto, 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 moto. Naingia huko huko, naita moto, naita moto, madhabahu, madhabahu, pasuka vipande viwili, madhabahu, madhabahu, pasuka vipande vinne, madhabahu, madhabahu, pasuka vipande nane, kwa jina la Yesu. Madhabahu, madhabahu, vunjika, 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 na ilipua hiyo madhabahu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ya familia, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya miungu ya familia inayokuita, inayotaka uitumikie, inayotaka urudi kutambika, inayotaka urudi kufunga mikoba, rebosho kotaradia, natuma moto, moto kila mahali, moto ulipozaliwa, moto uliposoma, moto kila eneo, moto wa jina la Yesu, moto wa jina la Yesu, nalipua madhabahu, toka, lipuka, vunjika, vunjika, vunjika. Madhabahu za ukoo zinazotaka wote muume magonjwa yanayoendana, zinazotaka wote mufe na magonjwa fulani, ninalipua.
Pigwa tayari, kuna vitu vinaungua hivyo hivyo, nachoma hapo hapo unaponisikiliza, natuma moto hapo hapo, moto kwenye kichwa hicho, moto kwenye fahamu, moto, natuma moto wa Yesu unakamata madhabahu. Wengine mnatakiwa muwe waganga, wengine mnatakiwa mpewe mikoba, wengine maagano ya kutambika, maagano ya nyoka, maagano ya makaburi, mizimu ya familia. Haya, ondoka, panda, panda, ondoka, panda, ondoka, panda, ondoka, panda, ondoka, toka na umaskini wako, toka na magonjwa yako, toka na laana zako, kila maneno machafu ya madhabahu kwenye milima ile, kwenye mito ile, kwenye bahari zile, naenda huko huko kwenye mito hiyo, kwenye miti hiyo, tunalipua. Piga kwa jina la Yesu na kulipua na kujilia kwa jina la Bwana, na vunja vunja kila malango yako, kila nguvu zako, kila wategemezi wako, kila wakuu wako. Vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu, pasua pasua huko anakotolea sadaka, huko anakotolea mivumba, huko huko alikokaa, tunaenda huko huko, tunaangusha huyo mkuu wao, huyo malikia wao, huyo kiongozi wao, huyo mfalme wao, mfalme wa madhabahu. Kamatwa, kamatwa, angushwa, angushwa kwenye hiyo misitu, kwenye hiyo milima, madhabahu za giza, madhabahu za kiganga, ulikowahi kwenda, ulikopewa dawa, ulikopewa chale, ulikounganishwa kwenye njia panda, kwenye vibuyu, kwenye mito. Haya sasa wakuachie kuanzia sasa, achia, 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 vunjika madhabahu, vunjika madhabahu. Vitu vinakamatwa hivyo, vinalipuka, unasikia kutetemeka, unasikia jasho na kutoka, unasikia kupiga miayo, unasikia kuna nguvu inapita saa hii, maana unatenganishwa, unahamishwa sasa, nafsi yako inahamishwa kwenye hiyo madhabahu, nafsi yako inatolewa kwenye hiyo madhabahu. Hapo hapo funika macho vizuri, naenda huko huko, huko huko walikoweka jina lako, walikochukua nuru yako, walikochukua nyayo zako, walikochukua mafuta yako, walikochukua mikono yako, walikochukua hatua zako, walikochukua neema ya Mungu iliyokaa ndani yako kwa muda mrefu. Leo naamuru huyo madhabahu ivunjike, inaozuia kuomba, inaozuia kusoma neno, inaokuzuia kutamka mambo ya kimungu, nayo inakuachia madhabahu. Madhabahu vunjika, vunjika na magonjwa yako, vunjika na uchawi wako, vunjika na laana zako, nalipua, nalipua. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa madhabahu, pigwa madhabahu, pigwa madhabahu, na kulipua na kusambaratisha. Toka, toka kwa jina la Yesu, toeka madhabahu, toeka madhabahu, toeka madhabahu, na vunja vunja madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu zote za familia, maneno mabaya uliotamkiwa kwenye vilinge vya kipepo, nafuta, toeka kila maneno, toeka kila laana, nazifuta kila laana walizokutamkia, walizokufungia, nafuta kwa jina la Yesu, naangusha sasa, toeka kwa jina la Yesu, na kulipua, na kulipua, na kulipua, na kulipua. Wewe mwachie mtu huyo, mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie sasa. Wengine mmepewa na majini ya walinde, mmepewa na vivuli viwafuatilie, mmepewa na laana ziwakamate, na vunja vyote. Madhabahu vunjika, madhabahu vunjika, madhabahu vunjika, na magonjwa yako na uzito wako vunjika, vunjika. Madhabahu vunja, madhabahu vunja, madhabahu vunja ashera hiyo, vunja miungu hiyo, vunja vivuli hivyo, vunja mibuyu hiyo, piga, lipua kwa jina la Yesu, angusha madhabahu. Tunafata huko huko, tunapiga hao mamalikia, hao wafalme, hao madhabahu za makafara, madhabahu za makafara zinazojiandaa kufanya makafara kwenye miezi fulani. Kila matambiko, kila makafara yanayoandaliwa, zile damu za makafara tunazifutilia mbali, yeyuka kwa jina la Yesu. Ile nguvu ya kafara, ile nguvu ya maagano, ile nguvu ya sadaka iliyowahi kufanywa, sadaka ya pombe, tunaamuru moto, naamuru moto isifanyikiwe na ilipua na maliza nguvu. Sadaka ya pombe, sadaka ya wanyama, ya kuku, ya ndege, ya njiwa, ya chochote kile, tunanyonya nguvu kwa jina la Yesu na kuombea ulinzi. Mungu akutunze. Kila mpango wa giza, kila mpango wa kipepo usifanyikiwe kwenye ndoto zako na kukomboa, kwenye uhalisia wako na kukomboa. Damu ya Yesu inaonena mema na ikuweke huru sasa katika jina la Yesu. Uwe huru sasa. Natamka uhuru, natamka amani. Kuanzia sasa madhabahu hiyo imevunjika. Mara ya kwanza vunjika, mara ya pili vunjika, mara ya tatu vunjika, mara ya nne vunjika, mara ya tano vunjika, mara ya sita vunjika, mara ya saba namba ukamilifu, vunjika ewe madhabahu kwa jina la Yesu. Nimekutangazia kuanzia sasa, pokea ulinzi wako, uhuru wako, jitegemee mwenyewe. Neema ya Mungu na ulinzi wa Mungu na damu ya Yesu Kristo aliye hai iko pamoja nawe katika jina la Yesu. Amen. Mungu akutendee mema na Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa, ambaye nimeomba pamoja nawe maombi ya kuvunja madhabahu, na hakika maombi haya ni moto moto kabisa. Yarudie rudie, yatenda kukuinua na kutia nguvu, usiogope. Umesikia kufunguliwa na kuhudumiwa. Unasema, mtumishi wa Mungu, nasikia kujiunganisha na sadaka yangu ya kuvunja madhabahu. Isindikize maombi ya kuvunja madhabahu. Karibu kwa sadaka yako Ya hiari ya kuvunja madhabahu kwa namba ya simu 0743 91 32 91, 0743.